Haleluya. Haleluya kanisa. Sogelea kiti cha mbele. Sogelea kiti cha mbele yako. Sogelea kiti cha mbele yako. Kuna viti naona kuna nafasi mbele huko. Tusogelee viti vya mbele. Haleluya. Nyinyi wote mliokaa huko muje huko tu. Bebeni na viti vyenu, kama hakuna njoni mkae huko. Tukae hapa. Kama viti hamna beba vile tusogee huko. Haleluya. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maovu yasikie, he Baba unipandishe kwa ya imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Simama hivyo hivyo, nimuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Yesu huyu tunayekuita Simba wa kabila la Yuda, tunakupenda sana Jehova. Ndio maana tumekubali kunyenyekea chini ya mkono wako. Sante kwa siku ya leo nzuri sana ambayo nimeiona, maana ibada inaanza kuonekana mapema. Nimeona uwepo wako kwa watumishi wako hawa. Hakika wewe ni mzuri. Nani kama wewe Jehova? Wewe ndiye kimbilio letu. Tunakwenda kujifunza maneno yako. Nitumie kama chombo tu mtumishi wako, maana sina mimi cha kusema. Nitumie kama spika. Roho Mtakatifu, tufundishe, tufundishe mwenyewe. Hata mimi ninayezungumza pia najifunza kupitia neno lako la leo. Leo ni siku ya pili ya Ijumaa ya semina. Katufundishe mwenyewe. Amen. Haleluya. Naomba tukae. Tukae. Naomba maiki. Wewe utakuwa unanisomea Biblia. Kae hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maiki nyingine ingekaa pale, wa mama niona sikia wanavyoitika. Maana iko na chombo hapa kina rekodi. Kwa sauti iwe inasikika, maana nasikika peke yangu. Haleluya.
Amen.
Jina la Kristo libarikiwe sana.
Haleluya.
Yesu tunayemwabudu ni mkubwa sana. Yule mama alikaa jana hapa aliniuliza swali, ni wewe? Ipo mama mmoja alikaa jana hapa aliniuliza swali, upo hapa? Hapo hapo kaa tu hapo hapo. Ushike na maiki hiyo hapo. Haleluya.
Amen.
Jana nilikwambia unikumbushe nini kesho? Sikusikii. Nilisema utukumbushe, unikumbushe kitu gani? Maiki haisikiki ile. Iwashe. Na
Katika somo la jana ulipokuwa ukiendelea kufundisha, naamini ukao umeuliza swali kwamba ni mwanadamu yupi ambaye alikuwa ni wa kwanza kuzaliwa au ambaye Mungu alimuumba kwanza. Mtumishi mahali hapa akawa amesimama kwamba katika maandiko naposoma naona ni Adamu ndio Mungu aliyemuumba. Lakini somo linavyoendelea tukawa tunaona kwamba Adamu alikuwa na watoto wawili ambaye ni Habili na Kaini. Lakini Kaini akamwinukia Habili akamuua. Kwa hiyo baada ya hapo Mungu akatoa adhabu kwa Kaini, akawa ameondoka katikati ya eneo lile, akaenda huko. Huko alikoenda akaoa huko. Kwa hiyo swali langu lilikuwa hapa kwamba ikiwa Mungu alimuumba Adamu na Hawa walikuwa wawili, akabaki Habili wakawa watatu, kwamba sasa Kaini aliyemuoa alitokea wapi? Ndio swali langu ambalo lilikuwepo, nimesimama hapa.
Haleluya. Nafikiri tumesikilizana hili swali.
Amen.
Anasema huko ambako Kaini alienda kuoa, huyo aliyemuoa yeye alitokea wapi? Alitokea wapi?
Tulijifunza kwamba bustani ya Edeni ndiko mwanadamu alikoumbwa. Tuliumbwa wote kule, tulikuwa wengi. Adamu sio mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Tuliumbwa wote. Haleluya.
Amen.
Tuliumbwa wote.
Yes.
Ila katika wote Mungu alimteua Adamu kwamba sasa huyu mwanadamu nimemaliza kumuumba, asiishiishi tu, afuate sheria yangu. Sasa ataifuata vipi sheria yangu? Kwa sababu Mungu ni roho, asingeweza yeye ndio ajitokeze kutufundisha ili tuzijue sheria zake. Akamteua Adamu kwamba mwanadamu huyu niliyemuumba asiishiishi tu, aifuate sheria yangu kupitia Adamu. Kwa Adamu sio mwanadamu wa kwanza kuzaliwa kiroho kimwili, lakini ni mwanadamu wa kwanza kuzaliwa kiroho. Tumeanza kumjua Mungu kupitia Adamu kiroho. Haleluya.
Amen.
Kwa Adamu ni baba yetu. Kama ilivyo leo mchungaji ameteuliwa na Mungu yeye kama Mungu anavyosema ailime na kuitunza ile bustani ya Edeni. Kwa bustani ya Edeni ni ufalme wa Mungu. Kwa ndani ya ule ufalme wa Mungu, Mungu ameweka mbingu. Kwa mbingu ni Mungu mwenyewe. Kwa mbingu kwa sababu ni Mungu mwenyewe na Mungu huyu ni roho. Kwa ile roho imeingia ndani ya mchungaji wetu. Tulisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Pale Biblia inasema nikafanyika mwili nikakaa kwenu. Haleluya.
Amen.
Kwa wewe mchungaji wako unamuona kama mtu. Hutakiwi kumuona kama mtu wa kawaida. Tazame kama Mungu. Kwa sababu roho ya Mungu iko ndani yake. Tulisema hata kama angekuwa mbaya, huruhusiwi. Huruhusiwi, maana ukinyosha kidole kile unamnyoshea Mungu. Haleluya. Ijapokuwa na yeye ana mwili, kwa sababu ni mwili, kuna wakati mwingine atafanya kitu ambacho huenda usikipende, lakini huruhusiwi kumnyoshea kidole. Haleluya.
Amen.
Ndio kanuni ya Mungu, Biblia ndio inavyotuambia.
Yes.
Huruhusiwi kumnyoshea kidole. Hata rais wako huruhusiwi kumnyoshea kidole, maana Mungu yuko ndani ya rais wako. Leo tunamlaumu rais, tunasema hiki na kile. Ngoja nikupe siri moja. Hii shida inayojitokeza na huu upinzani wa vyama vingi, mnajua imetokea wapi? Asili ya hii kitu ya kuwa na vyama vingi sio maamuzi yetu, ni mamlaka kutoka Umoja wa Mataifa. Kwa maana yake, ili tusiwe na amani, kuwa na vyama pinzani manake kusiwe na amani, kuwe na migongano, kuwe na mivutano. Huyu anasema huyu sio mzuri na huyu anasema huyu sio mzuri. Lengo lao ni moja, wanataka tuangukie pua. Wanataka tuangukie pua. Wao wanapoona hii migongano, hii mivutano, sasa hivi vita zinaendelea kule, chanzo ni wao wenyewe. Wanafanya hivyo ili tusiwe na amani, kwa sababu amani ikitoweka ndipo wanapoingia. Wakiingilia hapo palipokosekana amani, wanaanza, kwa sababu vita inasababisha njaa, uchumi unapotea. Uchumi ukipotea, wao wanaingilia hapo kwenye shida, wanaleta mikopo tena bure kabisa. Kuna mikopo ya bure, unachukua 300,000 unalipa 300,000 ndani ya miezi miwili au mwezi mmoja. Unachukua vichombo, chombo chochote unakichukua kile chombo, unalipa bei iliyowekwa. Juzi wamenikopesha mimi blender, hii blender ya kusagia matunda hii. Wamekuja wale Waarabu wanazunguka zunguka, hata mimi wamenikopesha. Ile blender unalipa kwa miezi 4. Ni bei nzuri tu ya kawaida, ni original zile za Mjerumani. Nimekopa, unalipa mwezi wa kwanza, unalipa wa nne, wa pili unalipa watatu, mpaka wa nne unakuja umemaliza. Sawa. Sasa hawa hapa wanapoingilia wanataka kuingiza Kuingiza niseme taifa letu sasa katika shida. Kwenye shida huko, wakishaingia kwenye shida, kwa sababu kwanza madeni yanakuingiza kwenye utumwa. Inafika mahali unaacha kitanda, unarudi nyumbani saa 7 za usiku, maana kesho kuna mrejesho, kesho kwenye kikoba kurudisha hela za watu. Wamama utasikia, baba niazime 50,000 mara moja, nikaonyeshe tu na irudishe. Atazima kwangu 50, anazima kwa huyo 50, atazima na kwa yule 50, pakifika 300,000. Haya, inafika mahali unaenda kula wanakurudisha, wanakuambia leo hatukopeshi, tutakopesha mwezi unaokuja. Sasa hela yangu mimi ndaipataje? Yaani pale ambapo wewe una amani hapawezi kutokea shida. Shida inatokea pale amani imetoweka. Hawa watu mnapovutana vutana hivi ndipo wanapoingia pale. Kwa wao wanaingia kama wameleta msaada, kumbe sio msaada. Lengo lao ni moja, wanataka kutukusanya. Kutukusanya, alafu tukikusanyika tunaongozwa na mtu mmoja dunia nzima. Na kitabu cha Danieli 7 kuanzia mstari wa kwanza, ukitaka kupata raha soma kuanzia 1 mpaka 28 au mpaka 25. Huyu mtu sasa amesha tukusanya tayari. Danieli 7 mstari wa 25, Biblia inasema huyu mtu ataadhimu kubadili majira na sheria. Huyu mtu ni nani? Maana Biblia inazungumza mnyama ambaye kwenye Biblia kunasema hivi, kwenye Biblia kwa watumishi wa Mungu, kwa wacha Mungu, kwa waliomkimbilia Yesu. Atakapoingia huyu mtu, wakati hakuna mtu anayeweza kukwepa tena, ameingia. Atakayeweza kuishinda hii hali, Biblia inasema ni yule tu ambaye jina lake litakuwa limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Lakini yoyote aliye nje na kitabu cha uzima watamsujudia. Ni nani? Ni nani? Ni nani? Huyu mtu ni nani? Maana Biblia inatafsiri zile, inatafsiri wale wanyama. Inasema kisha nikaona wanyama wanne. Sasa wanyama wanne hawa ni wakina nani? Ni mataifa makubwa manne yanayozungumzwa hapa, ikiwemo Roma, ikiwemo Urusi huko na sehemu zingine. Kwa wale watu ndio wamekamata dunia sasa. Wanakulazimisha wewe usiwe kwa Mungu kwa njia ya upendo. Maana wewe, hao watu ni wapinga Kristo. Niseme wapinga Kristo sasa. Huyu mpinga Kristo ameingiaje hapa? Hapa kwetu ameingiaje? Tunaye humu ndani. Tunaye. Ndio wale Biblia inasema manabii wa uongo. Maana Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 16 mstari wa 13 na wa 14 inasema, kisha nikaona roho tatu, tena tatu chafu, tena chafu kama vyura. Roho tatu chafu. Roho ya kwanza inatoka kwa joka. Joka ni shetani. Yule joka, ile roho anaihamishia kwa mnyama. Mnyama kiunabii tumesema ni nani? Ni mfalme au ni mamlaka. Ndio yule mnyama. Alafu huyu mnyama kwa sababu ana mamlaka anakuja kwako wewe, anasema nataka nifanye kazi na wewe. Haukwepi. Huyu mtu ana pesa, huyu mtu ana magari, huyo mnyama sasa. Huyu mtu ana mamlaka, huyu mtu ana kiti kizuri. Hautakalia tena mama kwenye kile kigoda unaposuka ukindu. Tayari ukimkubali huyu mtu atakupaisha. Tunao wengine wako huko ni wachawi. Wachawi. Yaani lichawi. Huyu mchawi huyu akiingia kanisani kwa njia ya kuokoka, hayuko tayari kuokoka. Ni njia ambazo wanazifanya. Kuna neno napenda kulizungumza, nasema sisi tulio ndani ya Yesu, jamani, ni washamba habari za huko. Hatujui vya huko, tunavijua vya Kristo, tunavijua vya Yesu. Unakuta mtu yuko ndani ana mbinu, yani ana technique, Anazungumza na anakubalika sana kwa namna hii. Wewe unasema mpinga Kristo atakapokuja mimi nitamkataa. Unasema nitamkataa wakati tayari uko naye. Ndipo shida inapokuja kuanzia hapa. Wewe unaipata wapi hiyo alama ya 66? Unapigiwa kanisani, hupigiwi vilabuni, hautapigiwa sokoni kwenye biashara yako. Wanapigia kanisani. Kanisani unapigwaje? Iko hivi. Mtu ambaye kanisa limemwamini, limemchagua, awe yeye ndio mwazina wetu, awe yeye ndio mwenyekiti wetu wa kanisa, awe yeye ndio mwalimu wetu wa kwaya, awe yeye ndio mwenyekiti, yani kiongozi yoyote wa kanisa. Ni neno gani akilizungumza madhabahuni hapa tutalipokea? Tunamwamini, tumemchagua. Leo tunaigeuza hiyo. Kuanzia sasa, kiongozi yoyote wa kanisa anayetakiwa kumchagua ni mchungaji mwenyewe, sio kanisa. Kanisa litatuchagulia matakataka. Kanisa litatuchagulia manabii wa uongo. Maana nabii wa uongo ni nani? Inafika mahali Yesu tunayemwabudu hapa hatumwamini. Juzi juzi alikuja mtu mmoja, simsemi, alikuwa pale kwenye viwanja vya Uyole pale Mbeya nzima na wilaya zake zote walihamia pale. Ibada za kwetu hapa wanafika wawili, wanafika mmoja, au hawafiki kabisa, anafika mchungaji peke yake. Tayari unaanza kutafakari, huyu mtu ina maana Yesu anayemtumikia siye anayemtumikia mchungaji wangu. Tayari akili yako imetekwa, unaanza kuona yule yule kule amemleta Yesu wa kweli, ndio yule yule tunazungumza nabii wa uongo. Zile mbinu amezipata wapi? Kuna namba. Hizi namba naomba uzisikilize, lakini kabla hatujaenda mbali, bwana yule mama, nataka nikujibu swali lako sasa. Yule jamaa yule aliyemuua ndugu yake yule Kaini, wakati anaelewana na Mungu pale, anasema Mungu, mimi siwezi kurudi huko. Kwanza turudi nyuma. Dunia ni nini? Mungu hajaumba dunia. Mungu aliziumba mbingu na nchi. Dunia imetoka wapi? Dunia imeanzia hapa. Wewe unakaa na mama fulani, mnaanza kumsengenya mama mchungaji. Mnasema mama mchungaji amepoa, na huyu ili lijinga na lenyewe lina support. Linasema kweli huwa akisimama anaongea yale yale. Tayari unatengeneza dunia. Dunia Mungu hakuiumba. Dunia ni ulimwengu wa watu waliomkataa Yesu. Wale ndio dunia. Lakini nchi ambako Mungu anasema aliziumba mbingu na nchi, nchi ni ulimwengu wa watu waliomkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wamebaki pale kwenye uhalisia wao, pale bustani ya Edeni, pale kwenye ufalme wa Mungu, pale kwenye uhalisia wao ambapo panasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mbingu ni Mungu na nchi ni waumini au washirika wanaolishika neno la Mungu na kulitunza. Hao ndio nchi na hao ndio kusudi na intention ya Mungu, lengo la Mungu kumuumba mwanadamu. Alipomaliza kazi yake ya uumbaji, kazi ya mwanadamu ilikuwa ni moja, na kazi ya Mungu ilikuwa ni kukaa kwenye kiti chake cha enzi. Amevunja kishoka, anaanza kushangiliwa na sisi. Sisi tukisema mtakatifu, mtakatifu. Kazi ya mwanadamu ilikuwa ni hiyo tu, lakini shetani akatutoa kwenye ufalme wake. Ana wivu kwa sababu mwanadamu huyu, kama tulivyozungumza jana, yeye ana nafsi mbili. Nafsi ya kwanza ni nafsi ya Mungu ndani yake, ni ile nafasi ya Mungu ndani ya mwanadamu. Tumesema mwanadamu huyu akianza kujielezea, ukimwambia jieleze, atajieleza, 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 unakuta amefika mahali amegoti. Wakati mimi naona hatua bado zinaendelea, mbona ameishia hapa? Eneo la mbele hawezi kulielezea yeye. Lile eneo la mbele ni la Mungu ndani yake. Haleluya. Ni ile nafsi ambayo sasa ndio huyu mtu anayeitwa fulani. Fulani huwa habadilikaki.
Na ndio maana jina ulilopewa zile siku za kukatika kitovu kule huwa halipotei. Kwa kabla hujampa jina yule mtoto wako, litafakari kwanza hilo jina kama linafaa kwenye maisha yake. Maana jina lina reflect maisha yake yote. Halibadiliki jina. Unaanza kumbadilisha mtoto jina. Kwanza sheria ya kubadilisha jina ni ngumu. Lazima uende mahakamani ukaape. Wewe huoni kwamba ni kazi? Maana yule anayebadilishiwa jina ni Mungu mwenyewe ndani yako. Hilo jina ukiitwa Kasiani, Kasiani ndio Mungu mwenyewe. Na ndio maana Kasiani huyu utasikia leo kichwa changu kinaniuma. Leo naona tumbo langu halijakaa sawa. Sasa huyu anayesema tumbo langu, yeye yuko wapi? Hakuna aliyewahi kumuona.
Hallelujah. Amen.
Ila tunauona mwili wa huyu Kasiani.
Yes.
Tunauona mwili wa huyu Rebeka. Tunauona mwili wa huyu mchungaji ambaye sasa ile roho ya Mungu imeingia ndani ya huyu mwili wa mchungaji wetu. Ndio maana mchungaji wetu sasa ni Mungu. Msikie nikwambie, hata huyu mpagani aliyelewa amelala kwenye matope, huruhusiwi kuzungumza kibaya kwake.
Yes.
Kabla hatujaendelea mbali jamani, leo nimekuja na mke wangu. Nina mwanamke mmoja wa kisasa. Nina mwanamke
Amen. Hallelujah.
mmoja
Amen.
asili yake ni Malawi. Usije kushangaa Kiswahili chake. Ndio huyo, ndio mama yangu mimi. Ndio huyo. Nikisema mama naeleweka hapa kwa sababu ndiye ambaye hana mipaka kwangu. Lakini mamangu mzazi ana mipaka. Haleluya. Alisalimie kanisa. Tutaendelea kwa sababu semina ni kikao. Semina ni kikao. Haleluya. Nimeongoza na vipande vyangu, na vipande pia. Neno la Mungu mimi napenda tukianza kulizungumza tutazungumza mpaka kesho. Yaani najisikia raha hata kula na sahau. Hata kula na sahau. Tumesema jana kwamba neno la Mungu ni chakula. Neno la Mungu ni taa. Inasema kama ambavyo jicho ni taa ya mwili. Jicho likipofuka mwili huingia wapi? Gizani. Neno la Mungu, bila neno la Mungu wewe si kitu. Haleluya. Maana neno la Mungu ndio damu ya Yesu mwenyewe. Neno la Mungu ndio kafara. Na damu ya Yesu ndio iliyowatoa wana wa Israeli Misri, kuwarudisha kwenye uhalisia wao. Haleluya. Salimia kidogo mama watoto.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Sauti maiki na sauti ndogo. Hawakusikii bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Nimefurahi kufika mahali hapa. Kuna kitu mmenifurahisha. Ila siri ya moyo wangu. Mungu awabariki. Tusipoteze muda. Kwa majina naitwa Enara Hezroni Mwakatoga. Tunasali kwa mchungaji Christopher Mwangira.
Mwakanyamale. Amen.
Samani, samani.
Inaeleweka.
Karibu. Mimi nimefurahi, nimekuja na familia yangu.
Amen.
Na Mungu atubariki. Asante.
Amen. Mmemwona alivyo? Mmemwona alivyo? Wakiwa hivi wanadeka jamani. Yaani nikizungumza hivi, jana nimembembeleza twende wote. Amesema naenda kwa kina mama WWI, kwa kina mama kwetu. Amenigomea. Nikamwangalia nikasema huyu kwa sababu ya hali yake. Wamama wakiwa hivi tunapitia sana wababa. Anaweza akakutapika. Wanakutapika kabisa, unaonekana kinyesi. Kwa akili sasa tuishi nao kwa akili.
Amen. Yes.
Bila akili haiwezekani.
Asante.
Haiwezekani.
Yes.
Tena haiwezekani kumpendeza Mungu. Akili. Haleluya.
Amina.
Na mwanangu mkubwa pale. Pita mbele baba. Tena nimekurandisha randisha. Tunafanana fanana kimtindo.
Amina kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninasalimu kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Hakika nilipoingia tu hapa, kwa maandiko imeandikwa Mungu anaketi katika sifa.
Amen.
Nimemwona Mungu kabisa akihudumia watu kupitia sifa.
Amen.
Hongereni sana, hongereni sana, hongereni sana kwa ajili ya sifa.
Amen.
Nimependeza sana. Lakini kwa majina yangu naitwa Kasiani Mwakatoga. Na huyo hapa niseme ndiye baba yangu.
Amen.
Maana mjomba ni mama. Amina.
Amen.
Amina. Mungu mbinguni awabariki sana katika hilo.
Amen.
Asante.
Hii ni familia yangu. Ndio wale nazungumza kwamba familia ya mama yangu imekombolewa.
Tena imekombolewa. Hawa ni wajukuu zake. Huyu ni mtoto wa dada yangu aliyenifuata mimi. Aliniachia watoto wawili, dada yangu alitangulia mbele za haki. Pia alikuwa mtumishi wa Mungu, alipita, lakini bado anaishi kwa sababu hakuwa, aliacha alama.
Amen.
Aliacha alama. Kwa hiyo hajafutika kwenye macho yangu.
Asante.
Nikiona watoto wake tena, huyu alimlandisha sana. Yupo kaka yake wa huyu ni mwinjilisti pia, anafundisha naye Biblia. Yuko kwa mchungaji, yuko Irongo ndani huko. Huyu pia ni mzee wa kanisa kwa mama yangu pale, ni mtumishi wa Mungu pale.
Amen.
Haya, wakati mwingine kama alivyozungumza mjomba ni mama. Kwa mimi ndio mwanangu, dada yangu alifariki, ameniachia watoto hao. Tunaendelea kulisukuma gurudumu la Yesu, tunaishi.
Amen.
Usisite kuvuruga na kuweka sawa hapa. Wengine walikuwa wanasinzia wameamka.
Amen.
Kwenye utambulisho wengi wanapenda na ushuhuda wengi wanapenda. Nina mwanangu mwingine naomba, ametoka shule. Si mbona amevaa kasweta ka shule, njoo usalimie kanisa. Huyu hapa kwanza. Ehe. Sogea hapa. Haya, sema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Christian Hezron Mwakatoga, ni mtoto wa nne wa Hezron Anyitike Mwakatoga. Asanteni.
Haleluya. Yesu akubariki. Musa. Musa na mtoto wangu mwingine wa mwisho. Sasa sio wa mwisho, wa mwisho ni mwishoni. Nikisema wa mwisho wakati wengine tunawatarajia, tumeshanunua na mabebi show tayari. Alafu tunasema wa mwisho, wa mwishoni. Huyu ni sio wa mwisho, wa mwisho ni mwishoni. Wa mwisho ni mwishoni, sema kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa majina naitwa Musa Hezron Anyitike Mwakatoga. Ni mtoto wa tano wa Hezron.
Safi sana. Safi sana. Ni mtoto wa tano wa Hezron. Kwa kama nilivyozungumza jana na watoto watano. Hao Mungu alinipa. Sijawahi kuwaacha hata siku moja. Mama au baba anayeacha watoto wake, iwe bahati mbaya, sije ukarudia. Anayeacha watoto, manake huyu mtu, hebu ngoja nikwambie tumuiteje. Tumuiteje? Hilo jina utaniambia wewe tumuiteje. Tunaposema Mungu aliumba siku sita akapumzika, siku ya saba akapumzika, si kweli. Ni uwezo mdogo wa kufikiri. Mungu hakuishia uumbaji siku sita. Leo tunaoana wawili, tunaingia ndani, wanatoka watatu, watano. Wewe ndio umeumba hao. Umefuga, umenunua kambuzi kamoja, baada ya miaka mitatu tuko saba. Ni wewe umeumba tumbuzi utu. Kwa uumbaji wa Mungu unaendelea, ila unaendelea kwa staili nyingine. Haleluya. Huyu Mungu ni noma.
Yes.
Namaanisha kwamba kwa sababu uumbaji wa Mungu unaendelea, mimi nasema ndoa ni mradi wa Mungu. Ndoa ni taasisi. Hii ni ndoa sasa. Wawili hawa wakiingia ndani, Mungu anakuwa katikati ya hawa wawili. Ndio maana vitoto vinatokea alafu tunafanana navyo.
Hallelujah.
Na lengo mwana ankosi, lakini kisigino kwa kukosi kisigino. Kweli kisigino kinajificha kwenye kiatu, lakini umelandisha kisigino, utamchunguza vyote.
Amen.
Utasikia mbona aka keupe. Mwenzangu, kitanda kizai haramu. Haleluya. Hamwangalii. Angaliaga. Ndivyo ilivyo. Lazima tufurahi nyumbani mwa Mungu.
Amen.
Nalifurahia waliponiambia twende wapi?
Nyumbani mwa
Nyumbani mwa Nyumbani kwa Bwana kuna raha. Mimi nasemaga mtu akisinzia kanisani mwache asinzie. Nyumbani anaminywa na wachawi halali. Sasa akalale wapi? Mwacheni asinzie. Hapa waje na hapa sasa, hao wanaomkosesha usingizi nyumbani waje na hapa. Vise na hapa, watakachokutana nacho hatutakuwa na msaada nao. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndani ya Kristo kuna raha. Mamangu mtamuona kesho. Yaani napenda kumadvertise kwa sababu yule mama, hebu kwanza mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, wawili, 11. Amezaa mara 10 watoto 11. Wadogo zangu wa mwisho ni mapacha. Wote wanamtumikia Mungu. Mwingine yuko Dar es Salaam ana watoto wawili, mwingine yuko Usangu Igurusi Igarako huko ana watoto watatu. Sasa tutake nini? Mpaka anasema mama, ina maana wewe sasa una jiko la kutukusanya wote. Maana jiko huwa makadirio ni mafiga matatu.
Ina maana wawili kwenye figa hili wanaota moto, wawili kwenye. Sasa wewe 10 mama, mimi ndio umenitesa. Wewe umenijua sijarabata. Unajua mama, mimi hata chochote nasemelea kwa mama. Huwa namwambia mama tu. Nazungumza kwa mama. Nani kama mama? Mgongo wa mama ni gari. Umebeba kila mwanadamu, mgongo wa mama. Ndio maana nasema mama, jitambue, simama kwenye nafasi yako. Ukisimama kwenye nafasi yako, shetani haruki.
Hallelujah.
Shetani hawezi kukufanya chochote.
Amen.
Maana Biblia yetu inasema wanawake ni jeshi kubwa.
Yes.
Ni jeshi kubwa. Wanawake tunawategemea sana. Tena nasema wanawake kwa sababu mama mchungaji yuko hapa. Yesu akubariki mama.
Hallelujah.
Wow. Hai.
Asante.
Hebu pita mbele. Pita mbele. Huyu mama huyu. Huyu mama huyu ni mama wa wamama wote ndani ya bustani ya Edeni mahali hapa.
Amen.
Ndio mama ambaye kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 8 Biblia inasema akaona si vema awe peke yake. Pale ambapo Mungu anasema ailime na kuitunza, Mungu akarudi nyuma akasema peke yake hawezi. Peke yake hawezi. Kaangalia akasema hawezi peke yake. Lazima kuwe na msaidizi. Leo hii ndani ya ufalme wa Mungu anayepambana sana na kanisa ni mama. Ni mama. Yaani nazungumza nasema ni mama. Usimtazame mama huyu vibaya. Mimi na baba tunakaa sebuleni. Tunavyosubiri ugali mama yuko jikoni anaungua na moto. Anateseka kule. Sisi na baba tumekaa sebuleni. Sisi tunaangalia nini? Sisi tunacheza karata, sisi tunacheza. Hata mama anapambana, mama ana kazi ngumu sana. Msimnyoshee kidole kibaya mtumishi wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Kwa ile roho ya Mungu imeingia ndani ya mama huyu.
Asante.
Hayupo hapa kipindi hicho, akakamatwa akaletwa hapa. Ufahamu wake ukalazimishwa kama Mungu alivyomlazimisha Yohana mwanafunzi wa Yesu. Akiwa kule Patmo, amekamatwa Yohana huyu sasa. Anaambiwa andika. Maana Yohana anasema nalikuwa katika roho. Mama, nimefurahi kukuona. Kakae pale mama upumzike. Pumzika mama. Lazima tujivunie wakina mama jamani.
Amen.
Mibaba hii mibaba. Wamama nimewazungumza jana lakini sidhani kama walinielewa. Nataka niwaambie tu ukweli mama, pamoja na udhaifu wenu, lakini shida inaanzia kwetu. Shida inaanzia kwa kina baba. Libaba akisimama kwenye misimamo yake, mama amekosea, ameteleza tu kidogo. Kwa ile hasira ya baba inamfanya mama asiamini. Hakuamini. Ile hofu alionayo inamfanya aishi kwa mashaka. Atazalisha mabaya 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 kulingana na kwamba hujasamehe mkeo. Haleluya. Kwa baba akitangulia kusema mke wangu yameisha, mama ana format ile hali ya kwanza, anaifuta ile hali ya kwanza, inaanza upya. Kuna kitu atasahau. Kuna kitu anaweza kakisahau. Nimezungumza wa mama akiwa hivi. We ukamtengee unyambara ingile nyumba ukatekege. We kuna vipindi wengine wanapitia hawarudi hata nyumbani, hawalali. Maana mwanaume akirudi nyumbani mwanamke anajisikia kichefuchefu. Akitoka anamkumbuka. Sasa tunafanyaje hapa jamani? Tunafanyaje? Kwa kuna namna unafanya, tengeneza mazingira ya kuyo. Maana kama ni ugonjwa basi kuna njia za kurekebisha hilo tatizo. Haleluya. Zipo njia. Zipo njia. Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kikao chetu jamani ni kizuri tu, ni kizuri. Ni kizuri. Maana tunachokipanga Mungu na anapanga cha kwake. Maana tu wadhaifu, lakini tunaweza mambo yote katika yeye anatutia nguvu.
Amina.
Hakuna anayesema mimi naweza. Sikiliza nikwambie, kule wana wa Israeli utumwani. Ngoja nikwambie. Biblia ikianza kusimulia pale kwenye Kutoka 12 kuanzia mstari wa kwanza ndio nzuri zaidi. Japokuwa wengi wanasimama kwenye mstari wa 12. Ile kafara ya kuchinja mnyama, ile kafara. Lengo la ile kafara ni kwamba wakisha itumia ile kafara, maana yake ile nguvu ya ile damu ya mnyama iwe sababu ya kufuta, kufomati. Watakapotoka hapa kumbukumbu za kule ziwe hamna. Lakini bado Walipofika jangwani walimnungunikia Musa. Musa mpaka akafika mahali akasema, walaaniwe walioshangilia wakati mimi nazaliwa. Haleluya. Haleluya. Yale ni maneno, amefika mahali jua limemwakia, hali ni mbaya. Na ndio hali ambayo wachungaji wetu wanaipitia. Mchungaji wako amelibeba kanisa juu kwa mikono yake yote miwili, lakini inachoka. Hiyo mikono inachoka. Kuna muda itashuka, hatashuka. Sehemu walikuwa wanapigana kule, kiongozi wao ilikuwa akinyenyua mikono juu wanashinda, lakini akachoka, akawa anashusha mikono. Wakagundua, aha, kumbe akinyenyua mikono tunashinda, akishusha. Walikimbia kwenda kushika mikono yake kwa chini, wakashinda vita. Na wewe usababishe, na wewe ushinde vita. Sikiliza nikwambie, hiyo shida unayopitia nyumbani kwako na mateso unayopitia nyumbani kwako ni wewe umetaka. Lengo la wewe kukukandamiza kwenye maisha, kuwa na maisha magumu, ili shetani alipate kanisa. Leo mchungaji watoto wake wawili wanafukuzwa ada, lakini ana washirika 10, ana washirika 20, watoto wake wanafukuzwa ada. Wale tuliozungumza mwanzo wana macho, wataenda kwa mchungaji. Mchungaji, pole, watoto wako pole, ile ada tutalipa sisi, lakini kwa sharti. Sharti gani tena? Hofu mchungaji tena, wachungaji hawavijui vya nje, mara nyingi hawavijui. Nyie kama hey, tunakupa sharti moja, tunakulipia ada ya watoto wako, ikiwezekana yote tunakulipia. Mchungaji jana amelala na njaa, juzi mwanae amefukuzwa shuleni daftari la 2000, majuzi amefukuzwa hana sado ya maharage mwanae shuleni, alafu wanasema tunakulipia ada ya 900,000 ya 2,000,000, watoto wako wawili tunakulipia, lakini kwa sharti moja. Mwenzangu anayeenda kwa mganga anataka utajiri. Mganga anasema kalete shilingi 1,000. Wewe unaanza kujiuliza, mganga ni maskini, 1,000 kweli sababishe maisha yangu? Sikiliza nikwambie, ile 1,000, ile 1,000, yule mganga na ile 1,000, ile 1,000 ni mkataba, ni agano, inakuunganisha moja kwa moja wewe na shetani. Shilingi 1,000, shilingi 500, huchomoki tena, huchomoki tena. Shilingi 1,000. Unafika mbele hapa, tunaanza kukuombea sisi dakika 30, dakika 40, masaa mawili. Acha kuwasumbua wachungaji. Mchungaji, usiteseke na mtu huyo. Huyo mtu hayuko tayari aombewe. Huyo mtu hayuko tayari awe salama, huyo hayuko tayari. Wewe ukajage ukasema chomeni hivi, lakini hivi amevificha vingine, alafu mimi nimsaidie huyo mtu. Wewe ndiye unatakiwa useme maisha niliyoishi sasa basi.
Amen.
Sasa basi. Nenda kwa mchungaji wako. Mchungaji, mimi nilikuwa hivi na hivi na hivi, nahitaji msaada wako. Hapo ni rahisi, kabla hajazungumza vimeshatoka. Maana Yesu anasema atatuvisha miili mipya. Anasema ukishamkiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa haya mapya ya kale yanakusubiri. Baba yako na babu yako yule, unajua kuna kitu alikufanyia, hujui. Wafalme wa Pili 17 17. Mwanangu nisomee hapo mwanangu. Wafalme wa Pili 17:17. Mpirikisiege ba mama ambacho babu yako, baba yako, kaka yako alikifanya. Msikilize sana. Maiki hatukusikii.
Wafalme wa Pili 17:17 imeandikwa.
Amen.
Wakawapitisha watoto wao,
Wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni,
waume na wake, motoni, wakawapiga ramli,
wakapiga ramli, wakafanya uchawi,
wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao, wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana,
wakajiuza nafsi zao, wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana.
Hata
Hey, inatosha. Hata wakamkasirisha.
Amen.
Baba yako na mama yako, shangazi yako. Biblia inasema kang'oeni miashera. Miashera, kuna mtu mmoja amemwaga damu ya ng'ombe, amemwaga damu ya mbuzi sehemu. Pale anapomwaga amepanda mpera, amepanda mparachichi, amepanda mgomba, alafu anaimbilizia maneno. Anasema huu mti unapoota kandamiza maisha yote ya shangazi yangu pamoja na watoto wake. Shetani hana adabu. Shetani hana watu. Shetani hana asala, hajaumba. Aliyetuumba ni Mungu, ndio maana anatuhurumia. Shetani hana huruma. Na ndio maana ili akupate lazima amuingie mtu. Tena akimuingia mtu ambaye anafikika, anayefikika. Ukoo umekwisha. Kanisa limekwisha. Uchawi limekuja kanisani. Limekuja uchawi limeacha nyumbani. Alafu limekuja lenyewe leupe tu. Tunalipa madaraka kanisa. Maana mchawi atachaguliwa tu. Ni mapatano baina yake na shetani. Atachagua. Ndio wale mchungaji sikia. Yaani mimi asinichague. Amenitoa kwenye uchawi. Chawi akipatikana humu ndani ya kanisa, kanisa limekwisha. Yule mtu anajenda baina yake yeye na shetani. Kisha nikaona roho tatu za uchafu, tena chafu kama vyura. Tumesoma Ufunuo 16, 13 na 14. Tena chafu kama vyura. Roho ya kwanza inatoka kwa joka. Roho ya pili kwa joka inaenda kwa mnyama. Mnyama ni mamlaka. Alafu huyu mnyama sasa, huyu mnyama analeta kwa huyu nabii wa uongo ndani ya kanisa. Oh. Huyu mtu huyu sisi hatumjui kama ana ushirikiano na wa nje, tunajua ni mwenzetu. Maana akisimama madhabahuni tunashangilia, tunabubujika, tunafurahi. Lakini ile furaha na yale maneno anayosema yanakuwa chapa kwenye mioyo yetu. Ndio sita sita hiyo. Sita sita maana yake ni neno la uongo. Wamekuja kama watumishi wa Mungu, lakini lengo lao ni baya. Wanatupiga mihuri. Akija mtu akisema wewe ili hulijui, utasikia we ndio hujui. Yaani limenata kwenye moyo wake. Huchomoki. Jino moja wanasema huchomoki. Ameingia kanisani kwa siri. Manabii wa uongo. Anaingilia wapi? Mna ubao? Oh, lakini ngoja niwaonyeshe kidogo. Ngoja niwaonyeshe kidogo. Haleluya. Niwaonyeshe hata kama mchoro, hata kama akajakaa sawa sawa, lakini nawaonyesha. Hata kama akajakaa sawa sawa, lakini nawaonyesha. Haleluya. Haleluya kanisa. Yesu abarikiwe sana. Hii iko hapa. Kapicha haka nataka niwaonyeshe huyu nabii wa uongo anaingilia wapi ndani ya kanisa. Naomba mmoja aje anishikie hii picha. Anishikie hii picha. Chris, nataka ushike wewe. Huyu naye anatakiwa ajifunze huyu. Mwanangu wewe unaifahamu hii. Haka toto nazurura nako sehemu nyingi haka jamaa. Hey, acha hapo hapo, weka tu maiki hapo. Weka tu hapo hapo simu.
Njoo ushike hiki kidude hiki. Ukae hapa nyuma ushikilie. Nataka nionyeshe kanisa huu mchoro. Uliyekaa nyuma hutaona. Wewe sogea, tutasimama hapa utaangalia. Sogea usogea. Uliyekaa nyuma unaona kweli? Una macho hayo kweli ya kuona mpaka kule? Ngoja nione kama kweli kunaonekana. Haleluya. Kanisa linaonekana pale. Mbona inaonekana kama mayai? Hey. Sasa hilo ni kanisa. Ili hapa. Ili ni kanisa. Ili hapa. Hapa kanisani huyu ni mchungaji. Huyu ni kiongozi mkuu wa kanisa. Aidha ni mchungaji msaidizi, aidha ni mwenyekiti kanisa. Mtu tuliyemwamini sana huyu. Sasa huyu, rudi nyuma, rudi nyuma, mchungaji haoni. Huyu jamaa, baba unaona? Na wewe nakuhusu. Wewe pita tu hapo, wewe pita tu, Mungu atalinda hicho. Kwa sekunde utarudi tu pale. Lengo langu mimi tuone hapa. Huyu mchungaji ana nguvu, lakini aliruhusu kanisa limchagulie viongozi wa kanisa. Kiongozi wa kanisa anachaguliwa na mchungaji. Vipo vipimo vya kupima kiongozi anayefaa. Vipo mitego. Nakuja nimwelekeze mchungaji mitego ya kupima anayefaa. Zipo njia tunapima anafaa, tunamchukua. Akutage tu kesho mnasema kuanzia leo huyu ndio shemasi wetu, kuanzia leo huyu ndio. Huyu mtu huyu ana ushirikiano na mnyama. Huyu ni mnyama huyu. Na huyu nguvu anaitoa kwa joka, kwa shetani, ambaye ni huyu joka huyu juu. Sasa huyu anampa mamlaka huyu hapa, anampa nguvu huyu. Kwa roho ya huyu inaingia kwa huyu. Kitabu cha Ufunuo 16:13 ndio story hii hapa. Kisha nikaona roho tatu chafu chafu kama vyura. Roho ya kwanza inatoka kwa joka huyu hapa. Joka anapeleka kwa mnyama. Mnyama ni mtu aliye nje na kanisa. Mnyama huyu, mnyama ana ushirikiano na huyu kwa sababu ana pesa. Wanagawa magari huko. Anasema tunakupa gari, lakini kwa sharti moja, kama nilivyozungumza mwanzo. Mchungaji, tunakulipia ada za watoto wako, lakini kwa sharti moja, usilitaje jina la Yesu. Unakuta mchungaji hataji Yesu tena, utasikia Yesua. Yaani kuna vitu anaviongezea, mnasema mchungaji amezama leo, amekula rushwa. Nani amesababisha? Ni wewe, ni wewe. Kama ingewezekana, mchungaji kazi yake ni kulitegemeza kanisa. Hatakiwi kwenda shambani, hatakiwi kufanya kazi yoyote. Yeye ni goti, goti na yeye kwa ajili ya kanisa. Nani amesababisha? Ni wewe. Huyu mtu akisimama madhabahuni anatufaa, anazungumza kweli, lakini ni kweli ya shetani, sisi hatujui. Sikiliza nikwambie, hata ungekuwa muombaji, hata ungekuwa mchawi, huwezi kumgundua huyu, huwezi. Kwa nini hauwezi? Kuna namba 9 haigawiki, kuna namba 11 haizigawiki. Ndizo namba wanazozitumia. Zile namba ni katiba au ni mkataba au ni maagano baina ya mtu na shetani. Wewe utamuona wapi? Sasa sikiliza, huyu mtu ni yani ilivyo, kuna nuru mbele yake, yeye yuko nyuma ya nuru. Kwa yeye ni giza, yuko nyuma ya nuru. Wewe ukimtazama unatazama tu kwamba huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni nuru. Jana tumesema wengine watatokea manabii wa uongo. Sasa hawa watu wanajiita Makristo, Makristo, lakini sisi ni Wakristo, sio Makristo. Ndio hao manabii wa uongo. Wewe unamtazama unaona ni mwana wa nuru, lakini ni giza nyuma ya nuru. Ndio kule nimesema mnaondoka wote, mnaacha ibada.
Mnaenda kusikiza manabii wa uongo na wana nguvu, kwa sababu Biblia inasema shetani ni mungu wa ulimwengu huu. Kuchomoka wewe ni kazi. Na ndio maana ile nguvu ambayo ni katiba baina yao, kuna mateso wanapata lakini hatujui. Wenyewe fungu la 10 wanapeleka 60%. Sisi tunapeleka asilimia ngapi? 10. Kwenye 100,000 wao wanapeleka shilingi 60,000. Sisi kwenye 100,000 tunapeleka shilingi 10,000. Jana tuliishia kwenye zaka. Nilisema faida ya zaka, hulinda vyanzo vya mapato yako, hulinda familia. Sadaka na maombi. Maombi humuimarisha mtu kiroho. Ana nguvu huyu mtu, lakini atavaa suruali za viraka. Atakuwa na kitenge kimoja. Hatakuwa na mafanikio. Ila kwenye roho yake hakuna mtu anamgusa. Ana nguvu kwa sababu ana maombi sana. Kwa nini ana maombi sana? Biblia inasema, inamwambia Kornelio, Mungu anasema sadaka yako na sala zako zimefika mbele yangu. Kwa sala na sadaka, faida ya sadaka huongezea kipato chako. Anayetoa sadaka sio wa kawaida. Kwa shetani wanapeleka sadaka. Maana wanafunzi wa Yesu wakamwambia, Yesu akawa anawaambia wanafunzi wake, anawaambia hivi, wa mataifa wamewashinda, wao wanatoa kwa Mungu wao wakitarajia mafanikio na wanafanikiwa. Sembuse si ninyi. Sisi tuna akili lakini hatuna akili ya kutoa sadaka. Tunamwamini Yesu lakini hatumwamini katika matoleo. Unajua vya kwa Mungu kama vimejificha ficha hivi. Ukitoa kwa Mungu anasema utabarikiwa mara 100 duniani, kisha uzima wa milele. Kwa anayetoa anataka mafanikio, anataka aongezeke. Sadaka inaongeza vyanzo vya mapato yako, ila zaka unarudisha kile unachokipata au kile ulichokipata. Kama Mungu nimepata hiki. Kuna watu wanaishi kwa shilingi 20,000 20 ndio hiyo hiyo, haiongezeki, kwa sababu ni mwaminifu kwenye 20,000. Anatoaga tu buku mbili kama zaka. Pili, ili usiibe zaka, maana anasema mmeniibia zaka, ndio maana mnaishi kwenye laana. Watoto wetu wanafeli shule, wanafeli shule watoto wetu kwa sababu hatujawa waaminifu kwenye zaka. Nimesema zaka hutunza familia, hutunza vyanzo vya mapato yetu. Zaka ni sehemu ya Mungu, ni mali ya Mungu, namrudishia Mungu kilicho cha kwake. Lakini sadaka, ndio maana sadaka ni hiari. Kwa kwenye uhiari sasa, ili ufanikiwe, hatuna idadi. Toa ulicho nacho. Haleluya. Toa ulicho nacho. Ukitoa shilingi 300,000 utafanana na aliyetoa buku, utafanana na aliyetoa 10,000, utafanana na aliyetoa shilingi milioni 2. Sisi tutakuwa tunasema Mungu akubariki baba, na anabarikiwa kweli. Kama kwa shetani wanatoa, wanatoa kwa Mungu sasa si zaidi, kwa Mungu zaidi. Kwa vitu vitatu hivi vinaenda sambamba: zaka, sadaka na maombi vinaenda sambamba. Haleluya. Ndio maisha ya Mkristo, ndio maisha ya mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mchungaji sasa amegundua kwamba huyu hafai, lakini kulingana na cheo alicho nacho, wewe hautakubali maamuzi ya mchungaji. Atakapotoka huyu, atatoka na kanisa, atapasua kanisa huyu, maana tunamwamini, tumemkubali huyu. Kwa inafika mahali kulingana na ana pesa, pesa amezitoa wapi? Amezitoa kwa mnyama huyu nje. Ana nguvu na maarifa. Nimesema sisi vya nje hatuvijui. Huyu ni mtaalamu, ana akili, akili sio za kwake. Ikimtoka ile nguvu ya huyu hana chochote, lakini yuko ndani ya kanisa. Mchungaji ameona sasa, huyu ameona, anasema tutoke, patakatifu pamevamiwa, tukimbilie mlima wa wokovu. Mlima wa wokovu ni wapi? Tukimbilie mlima Sayuni. Mlima Sayuni ni wapi? Tukimbilie mlima wa moto. Mlima wa moto ni wapi? Mlima wa moto ni hapa. Watu waseme nenda kwenye kanisa lile, pale ni salama. Ukienda pale ni salama. Mlima wa moto, mlima Sayuni, mlima wa makimbilio, pawe hapa.
Nimesema matendo yako mitaani huko, uraiani huko, yakiwa mazuri yatamtangaza Yesu wako wa ndani, yatamtangaza Yesu wako wa hapa tunapomwabudu. Haleluya. Hamshangili, mmechanganyikiwa. Najua mmechanganyikiwa. Umesikia sasa? Kwa mchungaji analikokota kanisa hili, anakimbilia mlima wa wokovu. Mlima wa wokovu ni wapi? Mwanadamu huyu sasa yupo nyakati za mwisho. Tuko jioni sana. Na kupongeza wewe umeshinda. Wewe ambaye leo unasema mimi nakukimbilia Yesu, wewe umeshinda. Kwa nini nasema umeshinda? Tumebaki na nyakati nne tu. Tumebaki na kitabu cha Ufunuo sura ya 19, ya 20, 21 na 22. Dunia ijawe giza. Ndio pale Biblia inasema tupo kwenye wakati wa kitabu cha Ufunuo sura ya 18 mstari wa 4. Biblia inasema, enyi watu wangu tokeni Babeli, msishiriki dhambi zake, msije mkashiriki mapigo yake. Kimbilieni mlima wa wokovu. Mlima wa wokovu ni hapa. Enyi watu wangu kimbilieni Babeli, mtokeni Babeli, kimbilieni mlima Sayuni. Sikiliza nikwambie, ndio mchungaji sasa kwa bidii anayoifanya kukufundisha, bidii anayoifanya kukuombea, bidii anayokushirikisha kwenye maombi, anakukumbusha tutoke mwanangu, tukimbilie mlima Sayuni, tukimbilie mlima wa wokovu. Ndiye mwenye jukumu. Kwa mchungaji anawatoa kwenye upatakatifu. Patakatifu. Babeli ilikuwa ni miji ya kuishi watakatifu. Ulianza usaliti. Usaliti ndio ule nimezungumza, unasema mama mchungaji amepoa, mchungaji anazungumza yale yale, na wewe una support. Ukisupport unatengeneza dunia, wakati dunia haikuumbwa. Lile swali la yule mama wa jana hakulipatia majibu. Kwa majibu anayapata sasa kwamba Mungu aliziumba mbingu na nchi. Dunia imetoka wapi? Dunia imeanza na usaliti wako. Usaliti ukasababisha uharibifu. Katikati ya uharibifu Mungu ameleta wokovu. Tukimbilie mlima wa wokovu. Tukimbilie mlima Sayuni. Usaliti wako. Lakini tunapokimbilia kuna masalia yamegoma, kuna watu wamegoma. Kwa wale waliogoma ndio dunia sasa. Kwa dunia ni ulimwengu wa watu waliomkataa Mungu. Kwa swali lako la jana mama, Mungu anamwambia Kaini, utakuwa wa kutangatanga duniani kote. Kwa dunia ni watu waliomkataa Yesu kwa dhambi aliyoifanya. Naeleweka sasa kwamba swali lako sasa lile unapata majibu sasa. Kwa dunia ni ulimwengu wa watu waliomkataa Yesu, na nchi ni ulimwengu wa watu waliomkimbilia Yesu, waliomkubali Yesu, na mbingu ni Mungu mwenyewe ndani ya mchungaji. Haleluya. Maana Mungu aliziumba mbingu na nchi, lakini dunia haipo. Dunia tumeitengeneza wenyewe na usaliti. Usaliti ukasababisha uharibifu. Kwa nini uharibifu? Wakati patakatifu pameharibika, Mungu ameshuka kwa hasira ili apafute, afute. Alivyochunguza akakuta kuna masalia, kuna watu wake wawili. Wakasababisha wewe ambaye bado hujabadilika uwe salama. Wawili. Wakasababisha Mungu agaili. Mungu akarudi nyuma kwamba kuna watu wangu wawili. Lakini asingekuwepo hata mmoja kama Sodoma na Gomora, angefuta. Wawili walisababisha Mungu arudi nyuma. Kwa Mungu sasa akatoa ukurasa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 18 mstari wa 14, anasema enyi watu wangu, tokeni Babeli, kimbilieni mlima Sayuni. Maana Babeli Mungu anataka kupafuta. Sasa kuna masalia, kuna watu wake hapo. Kwa hao watu wake naomba uwe wewe. Toka hapa sasa, kimbilia mlima wokovu, ili umpe Mungu nafasi awafute waliokataa, awafute waliogoma, awafute waliokataa kumkimbilia Yesu. Kwa tukimbilie mlima Sayuni. Kwa huu ni mlima kutoka kanisani, tukimbilie mlima wa wokovu. Kwa mlima wa wokovu ni mambo ya katika roho. Kwa katika roho kanisani kwetu pawe ndio hapa. Kwa hapa, kwa sababu ni ulimwengu wa roho, kanisa letu hili hili tulibadilishe pawe mlima Sayuni. Nani hajanielewa? Raha tumalizie kesho, tutaendelea kesho, tutafika mpaka Jumapili. Najua Jumapili tuna ibada mbili moja.
Tuna ibada moja, tutamaliza Jumapili. Najua Mungu atatubariki. Kwa hiyo tuishie hapa kwanza. Lakini vile ninavyokuambia uwe makini kuviandika haraka ili ukiwa nyumbani uvirejelee. Nenda mwanangu, kunja hiyo kitu, peleka kule. Nitamani nieleze zaidi lakini muda haututoshi. Naomba tusimame. Moyo wangu hauwezi
Sifa kweli
kweli, moyo wangu hauwezi kukusifu kweli.
kukusifu kweli.
Maana ya wimbo huu, namna tunavyomwabudu Mungu haitoshi, haitoshi, haitoshi. Kumbe inatakiwa sisi tupungue, lakini Mungu aongezeke ndani yetu. Mungu aongezeke ndani yetu. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, nataka nikuombee. Mkono mmoja weka juu, mwingine weka kifuani kwako. Yesu unayestahili sifa, tutazame watoto wako, maana sisi ndio kundi ambalo tumekuchagua wewe. Tumekuchagua wewe na wewe hujawahi kutuangusha. Tunakuamini sana Jehova. Tazama watoto wako wametoa sadaka ya kuhudhuria imani mwako. Wamehudhuria hemani mwako Mungu, wameacha vitu vyao vyote, wamekukimbilia wewe Jehova. Asante Mungu kwa sababu ya upendo huu. Asante Yesu kwa sababu ya upendo huu kwa huyu mtoto wako. Hata kama hukuonekana, lakini akaamua kukukimbilia wewe hivyo hivyo. Sasa ameanza kukuona kwamba kumbe uko ndani ya mchungaji wetu. Asante Yesu kwamba kumbe tunaishi na wewe live. Asante Yesu. Kwa sadaka hii tuna watoto Mungu hawasikii, wanavuta bangi, wana makundi ya ajabu. Kwa sadaka hii ya huyu mzazi, kwa sadaka hii ya huyu mjomba wa huyo anayetutesa kwenye familia, kwa sadaka hii ukawakumbuke Mungu, ukawakumbuke Yesu, kakumbuke vyanzo vya mapato yao, kakumbuke koo zao. Kuna mtu anatamani mama yake angekukimbilia wewe. Kuna mtu anatamani familia yake, ukoo wake, baba yake, watoto wake, wajukuu zake wakukimbilie wewe. Kwa sadaka hii ya kuhudhuria hemani mwako yakatendeke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tazama mchungaji wetu wa mahali hapa, bado ni kijana mdogo sana, lakini hakuchagua maisha ya vijana. Akasema mimi na familia yangu tutakutumikia wewe. Mkumbuke, timiza maono yake, timiza maono yake. Tusaidie Jehova. Kanisa la leo ni gumu, maana ulisema tukutafute wewe kwa hiari. Imekuwa ngumu, watu hawataki kukutumikia wewe kwa hiari, lakini kwa neno moja tu la mchungaji wetu yakatimie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Naomba tukae. Naomba tukae. Mungu awabariki kwa usikivu mzuri. Kama mama alivyojitambulisha, sisi tunasali kanisa la EAGT. Mimi na mke wangu tu tunasali huko, mimi na mke wangu. Iyunga Ikuti pale ukivuka tu reli kanisa linaonekana mbele la EAGT, Assemblies of God. Lakini watoto wangu wanaabudu hapo kwa Mwasiposia, maana yote ni makanisa yetu. Kwa nini wao wanaabudu huku sisi kule? Mimi na mke wangu shughuli zetu ziko huko huko mjini. Watoto wangu wasisingizie kukosa ibada. Nikawakabidhi kwa mchungaji wangu huyo. Sema baba, watoto hawa watunze wewe, wahudhurie ibada hapa. Ukitoka shule muda ukiruhusu ibada. Ningesema wapandishe kule, ina maana ibada ingekuwa hamna. Haleluya. Mungu akubariki kwa usikivu mzuri. Masharti, sharti, sharti.
ndani ya ibada. Lazima niliseme. Sharti la kwanza, kuna kesho na kesho kutwa wewe sitakuona hapa. Lazima nikupe somo la afya. Afya. Wengi wanaumwa vidonda vya tumbo. 100% ya watu ambaye haugui vidonda vya tumbo nafikiri 10, na penyewe nimewapendelea. Kwa nini vidonda vya tumbo? Vinaepukwaje vidonda vya tumbo? Nakupa elimu dunia, elimu ya maisha. Maana mili, Biblia inasema mili yenu ni hekalu la nani? La Mungu. Lakini kama sitakwambia hii, nitakuwa nimekukomesha. Vidonda vya tumbo vinawatesa wengi kwa uzembe. Uzembe. Na uzembe huu ninaozungumza mimi ni 80% ya watu hawa wanaugua na vidonda vya tumbo. Nini sababu? Kutafuna bigiji, kutafuna karanga za kuonja, karanga kwenye vijiko viwili, muhindi kipande. Wewe hujakula chakula chochote kufika saa 9, saa 8, saa 9 mtu anakukatia kipande cha muhindi, unakubali. Kataa. Unatafuna bigiji, hujakula chakula chochote. Kataa. Unatafuna karanga vijiko viwili. Kataa. Kama ni muhindi, basi kula mahindi kuanzia mawili. Kama ni karanga, basi kula karanga kuanzia nusu ndonya. Sababu ni hii: unapotafuna hizi taya zinapocheza zinakwenda kuswichi mifumo ya nyongo. Nyongo inafikiri ni chakula kimeingia kwenye mfuko wa tumbo lako, kumbe chakula hakipo. Nyongo inaenda kutema kwenye ule mfuko. Nyongo ni asidi, nyongo ni sumu ya kuozesha chakula kwenye mfuko wako. Ikishuka nyongo pale, chakula hakipo. Kitakachofuata, ile nyongo, ile asidi ya nyongo inaenda kuunguza mfuko wako wa chakula. Tayari siku chache tunaanza kukuona na vidonda vya tumbo. Sijasema usitafune bigiji, sijasema usile karanga za kuonja, sijasema usikatiwe muhindi. Hivyo vitu ule ukiwa umekula tayari kuna chakula kule ndani. Tafuna bigiji. Wengi wanaathirika wanatafuna bigiji, wafanya mazoezi, madereva eti wasisinzie, eti wasichoke wanaofanya mazoezi, lakini ndio wengi wameathirika. Vidonda vya tumbo vinaua. Tusije tukakukosa kwenye ufalme wa Mungu wakati bado hatujajenga ufalme wake. Haleluya. Jana tumesema lazima kanisa tulijenga lifika watu milioni 2. Atakayelifikisha milioni 2 ni nani? Utakuwa umekufa na vidonda vya tumbo. We, tafadhali mwenzangu, tufanye kazi ya Mungu kwa pamoja. Itambue huduma yako ndani ya kanisa. Mungu akikuita ndani ya kanisa, kama huioni kazi ya kufanya, muulize Mungu, umeniitia nini hapa? Atakuonyesha kazi ya kufanya. Wasifike wawili tu kupanga viti na kufanya usafi. Hao ndio wanajua wito wao. Mungu atawabariki hao. Ya pili na ya mwisho, muda wa neno tusitoke nje. Muda wa kutoka nje ni muda wa ibada ya sifa. Utatoka utarudi, lakini muda wa neno unaongea na Mungu moja kwa moja. Sizungumzi leo, ni hiyo iwe biashara endelevu. Haleluya. Mungu awabariki sana. Karibu mchungaji.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.